Moja kati ya jambo kubwa ambalo limewashtua watu wengi kwelikweli katika mitandao ya kijamii basi ni jambo hili hapa ambalo limetokea katika upande mzima wa Konde Gang Music Worldwide chini ya mkurugenzi wao ambaye ni Harmonize Bakhresa. Bwana, siku hii ya leo kuna taarifa kubwa kwelikweli, na hii ni taarifa ambayo itaenda kuhusisha moja kwa moja watu watatu. Yaani hapa nitamzungumzia mkurugenzi wa record label ile ya Konde Music Worldwide ambaye ni Harmonize, lakini pia vile vile nitamzungumzia moja kati ya mafotografa wakubwa wa nchi hii nzima ya Tanzania, na huyu si mwingine bali ni Jabulanti, lakini pia vile vile nitazungumzia na mtoto wa Nasibu Abduli ama Diamond Platnumz ambaye ni Tiffah. Mambo ni moto kwelikweli katika upande mzima wa Tanzania na katika upande mzima wa Konde Gang Music Worldwide. Lakini nikwambie tu kwamba mmoja kati ya mafotografa wakubwa wa timu nzima hili ya Konde Gang, na mzungumzia hapa Jabulanti, amekuwa ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakileta influence kubwa kabisa katika upande mzima wa vijana kupata ile hamasa ya kufanya kitu ambacho anakipenda katika nchi hii nzima ya Tanzania. Tunaona wazi kabisa kwamba Jabulanti amekuwa ni mmoja kati ya influencer wa vijana ambao wamekuwa wakijishughulisha na shughuli tofauti tofauti katika nchi hii nzima ya Tanzania. Yaani amekuwa akiwapa moyo na pia vile vile amekuwa akiwapa ile spiriti ya kufanya kile kitu ambacho anakifanya, kuzidi kukifanya katika hali juu na katika bora wa hali ya juu. Sasa bwana, kuna taarifa hapa, na hii ni taarifa ambayo imewashtua watu wengi kweli kweli katika mitandao ya kijamii. Hata mimi pia mwenyewe imenishangaza kweli kweli kuiona taarifa hii hapa katika mitandao ya kijamii. Hivyo basi nikaona sio vibaya nikusogezea na wewe upate kuelewa nini ambacho kinaendelea katika mitandao ya kijamii, hasa katika timu nzima ile ya Konde Gang. Mambo ni moto kweli kweli. Yaani mwaka huu 2022 tunaona mambo mengi ni mengi kabisa katika timu hii nzima Konde Gang, lakini pia vile vile katika game hili la muziki wa Bongo Flava. Nikwambie tu kwamba wasimu hawa wa mafotografa, yani hapa namzungumzia mtu mzima nani huyu? Mtu mzima Jabulanti, lakini pia vile na mtu mzima wa WCB, namzungumzia pale mtu mzima wa kupiga picha. Tunawaza kabisa kwamba kuwa wakifanya vitu tofauti tofauti mradi tu kuonesha ukali wa mtu husika. Yani upande mzima wa WCB umekuwa wakionyesha ukali, lakini pia vile vile upande mzima wa Konde Gang umekuwa wakionyesha ukali kabisa, mradi kuweza kutofautisha makundi haya mawili, lakini pia vile vile kujifanya wao kundi moja lipo juu kuliko kundi lingine. Sasa bwana, kuna taarifa ambayo imekuwa ikiwashangaza watu wengi kuona wazi kabisa kwamba mtu mzima Konde Boy bwana, baada ya kufanya kitu hichi hapa kwa mpiga picha wake ama kwa photographer wake ambaye ni Jabulanti. Nikwambie tu kwamba Harmonize ana mtoto mmoja na ni mtoto wa kike anaitwa Zuu Konde, lakini pia vile vile kwa upande mzima wa WCB namzungumzia kiongozi wao ambaye ni Nasibu Abduli ama Diamond Platnumz, ana watoto takriban 4 ama 5, lakini pia vile vile moja kati ya watoto maarufu wa msanii huyo Diamond Platnumz ni yule Tiffah, ambaye mama yake ni Zari the Boss Lady kutoka pale South Africa akiwa mzaliwa wa nchi ile ya Uganda. Sasa kumekuwa na vitu vya kitofauti ambavyo vimetokea siku hii ya leo katika peji nzima za Instagram. Ukipita katika mitandao ile ya Instagram utakutana hii hapa ambayo imekuwa ni very hot. Utagundua wazi kabisa kwamba mtu mzima Jabulanti amemfollow mtu mzima ama mtoto wa Nasibu Abduli ambaye ni Tiffah, lakini pia vile vile Jabulanti huyo huyo hajamfollow mtoto wa Konde Boy ambaye ni Zuu Konde. Yaani kiwazi nikitafsiri kwamba Jabulanti amemfollow Tiffah, lakini vile vile hajamfollow Zuu Konde. Hii imekuwa ikiwachanganya watu wengi kweli kweli, kuzingatia kwamba Jabulanti ni moja kati ya watu ambao wapo katika timu nzima ile ya Konde Gang. Sasa inawezekana vipi akamfollow mtu wa timu nzima ile ya WCB? Hivyo basi swala hilo limekuwa likileta taharuki kubwa katika mitandao ya kijamii. Hivyo basi watu wengi wamekuwa wakishangaa kuona hilo jambo ambalo limehappen katika mitandao ya kijamii siku hii ya leo, lakini pia vile vile watu wametaka mtu mzima Harmonize aweze kumfukuza kazi Jabulanti ama photographer wake huyo, kipenzi kweli kweli katika timu nzima ile ya Konde Gang.
Bwana, swala ni hilo hapo ambalo Jabulani amemfollow Tiffah, lakini pia vile vile Jabulani hajamfollow Konde Gang, Konde Zuu Konde. Hivyo basi watu wamekuwa wakishangaa kuona inawezekana vipi akawafollow watu wa WCB na pia vile vile asiwafollow watu wa upande wake ambaye ni Konde Gang. Hii ni ishara wazi wazi kabisa kwamba maybe Jabulani anampenda kweli kweli Tiffah kuliko Zuu Konde, yani anampenda mtoto wa Diamond Platnumz kuliko mtoto wa Harmonize. Hiyo ndo tafsiri ambayo watu wengi wamekuwa wakiiona na imekuwa ikisambaa kweli kweli katika mitandao ya kijamii baada ya mtu mzima Jabulani kumfollow Tiffah na kutomfollow Zuu Konde. Kama unaweza kuona katika picha hapo ambayo nimekuwekea, utagundua wazi kabisa kwamba Jabulani amemfollow Tiffah, lakini pia vile hajamfollow mtu mzima Zuu Konde, mtoto wa Harmonize. Jambo hili limeleta kwa kasi na pia vile vile limewashangaza watu wengi kweli kweli, yani watu wamekuwa wakichanganyikiwa kweli kweli, ikionyesha wazi kabisa kwamba inakuwaje kuwaje na imekaje kaaje hii issue ambayo mfanyakazi wako anaenda kumfollow mtu ambaye ni adui kwako, lakini pia vile vile mtu ambaye yuko karibu yako hawezi kumfollow katika upande mzima wa timu yako. Hivyo basi watu wengi wamekuwa wakishangaa na pia vile vile watu wengi wamekuwa wakitaharuki juu ya jambo hilo, lakini pia vile vile watu wengi wamekuwa hawajapenda situation hiyo ambayo imetokea siku ya leo katika mitandao ya kijamii. Hivyo basi kuna comment mbili tatu ambazo watu zimekuwa zikiwa zinasambaa kweli kweli katika mitandao ya kijamii. Nitakusomea comment mbili tatu na tuangalie nini ambacho wadau wengi wa muziki huu wa Bongo Flava wametoa maoni yao kuhusu swala hilo ambalo limekuwa likitreki over katika mitandao ya kijamii. Bwana, kuna huyu hapa anaitwa Damasi Dickson anasema kwamba hakika mapenzi hayajifichi. Labda uone Jabulani anapenda kufanya kazi na Nasibu Abduli ndio maana amemfollow Tiffah. Lakini kuna mwingine huyo hapa anaitwa Dickson underscore Kwembe anasema kwamba mimi nadhani bora Harmonize amfukuze kazi Jabulani aende kwa huyu ambaye amemfollow. Lakini pia kuna mwingine huyo hapa anaitwa Elias underscore Daudi anasema kwamba mimi kwa upande wangu ni mapenzi tu ya mtu, lakini sidhani kama Jabulani ana mapenzi ya timu nzima ya WCB kuliko mapenzi ya upande wake wa Konde Gang. Bwana, comment nyingi sana upande huu wa Instagram, na pia vile vile itaonyesha wazi kabisa kwamba watu wengi wamekuwa wakitoa kile kitu ambacho wamekitoa na wametoa kile kitu ambacho wao wanahisi kuhusu swala hili ambalo limekuwa likishangaza watu wengi katika mitandao ya kijamii. Lakini pia vile vile itapendeza zaidi kama na wewe ukitoa maoni yako, utoe maoni yako, utuambie wewe kwa maoni yako unatoa maoni gani kuhusu jambo hili ambalo Jabulani amelifanya katika upande mzima wa Instagram katika siku hizi za karibuni. Lakini pia vile vile make sure una subscribe kwa ajili ya update zaidi. Bwana, mimi langu jina ni Chapo. Next time tutaonana. Peace. Bye bye.